Leo niko kwa wale wazazi wanaoona ubaya wa yule aliyeolewa. Yaani nazungumza na wale wazazi hawaoni ubaya kwa mtoto wao wa kiume, ubaya sana sana huko sisi waolewa. Na mabaya yanayoonekana ni mengi sana, lakini leo nataka kuangazia jambo hili moja. Watu wengi ni desturi, sijui ni desturi ama ni mila ama ndo inafaa. Ukishaolewa tu usimalize miezi kadhaa, mwenzangu, upate ujauzito. Usipopata ujauzito, basi ukae ukijua kwamba utaanza kusemwa, ah, mbona hazai, akuja hapa kula, akuja hapa tu kujaza tumbo, eh? Mengi yatasemwa. Lakini mimi huwa nasikia kucheka. Kwa sababu gani? Hili jambo mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe aseme nini liwe. Alafu pia lina wakati wake ule Mungu amepanga. Waweza kaa hata miaka 6, waweza kaa hata miaka 3. Wengine akiolewa siku hiyo hiyo atapata. Sasa ni Maulana mwenyewe kutaka jamani. Alafu sijui nani alikuja akasema kwamba watu wanapochelewa kuzaa basi mwenye shida na huyo mke. Wamesahau hii shida inaweza tokea kokote, inaweza tokea kwa huyu kijana, inaweza tokea kwa huyu binti. Hili manake ni tatizo la kiafya. Lakini sasa imechukuliwa na watu wamezoea kwamba kama mbona hazai, eh? Ah, labda alifanya mambo kwao. Oh, labda huyu mtu ni mzee. Oh, huyu mtu. Yaani kwa nini iwe hivyo? Mbona tunajisahau na tunasahau kwamba kuna Mungu? Mungu ndo mwenyewe yuwapanga. Akitaka upate mtoto leo, leo umeolewa leo upate mtoto leo utapata. Akitaka ukae miaka 3, yuweza kukupa mtihani wa miaka 3. Kwa nini familia ya mume inachukulia kwamba basi ukichelewa kuzaa wewe ndo mwenye shida? Na saa zingine hutokea. Hutokea kabisa na iko watu wanajua kwamba huende ikawa ni huyo huyo kijana wao ndo mwenye shida. Jamani, hebu tuache hizi tabia, maanake ni tabia mbaya. Kama waona watu wachelewa kuzaa, wewe mzazi sasa, wewe mwenyewe ndio jiulize, shida iko wapi? Washindwa na nini kuwauliza na hao wanao? Kwa nini uanze kusema, oh, akuja hapa kujaza choo, akuja hapa kula tu? Kwani msichana wangu kwa alikuwa hali? Msichana wangu kwa alikuwa hali yuala. Hata kama alikuwa hali hivyo vinavyoliwa hapo kwenu, lakini alikuwa yuala, halali njaa. Kwa hivyo jamani, tuache kudhania, kuwa na uhakika na unachokisema. Waweza sema mwana wa mwenzio ndo hazai, kumbe ni wako ndo hazai. Haya, watu wakija wakijua ukweli sasa, kumbe wako ndo mwenye shida, ndo wayanzia wa. Jamani, hawa wazazi tuache hii tabia. Fanya uchunguzi, fanya utafiti, ujue shida iko wapi. Ndo kama utamsema umehakikisha haswa kwamba huyu ndiye mwenye shida. Lakini si eti utangaze ubaya, utangaze uongo, uanze kuchukia mwana wa mwenzio, kumbe mwenye shida ni wako. Ukija ukigundua, alafu ndo utarudi sasa umchukie huyu wako. Si vizuri, haipendezi jamani.